Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niongee title hii, na hasa kwa ambao mmepewa dhamana ya kuwa ni watu ambao mnatazamwa au wako watu nyuma yenu wanawafuata, wako watu nyuma yenu wanaangalia kile mtakachosema, mtakachoamua ndicho wanakifuata hicho. Naongea kwamba makanisa ya Kipentekoste, jitahidini kuweka utaratibu mzuri wa kijana kuoa au binti kuolewa. Jitahidini kuweka utaratibu mzuri. Kwa nini naongea kitu kama hiki? Naomba unisikilize tu kwa umakini na nitakuelezea kitu nilichokutana nacho kilichonifanya hadi niongee hiki. Nilikutana na kijana mmoja ambaye anasali kanisa fulani la Kipentekoste, ngoja nisilitaje jina, ila alichoniambia ni kwamba fahamu wake aliamua kwa ufahamu wake timamu kwamba anataka kuoa. Sasa niliposhangaa ni pale aliponiambia, "Mtumishi, nimechanganyikiwa, naona kuna mabinti watano wote wananizonga." Yaani ilikuwa ni level hadi vidonda vya tumbo vilimpata. Sasa hapa sizungumzii vidonda vya tumbo, hapa nazungumzia machozi au taabu ambayo mtu ataipitia baada ya kuingia kule ndani. Kiujumla, hawa waliomfuata au waliojisogeza kwake ili waolewe ni aina fulani tu ya malaya, yani kifupi ni malaya, kwa sababu watu wenyewe kweli wanaoolewa huwa hawataki kuolewa, kwa sababu huwa wanahofia lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao kwamba hivi nikiolewa, je, ni kweli huyu nitakayeolewa naye atakuwa na mazingira ya mimi kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu? Kuolewa kwenyewe sio dhambi na hakuna makosa yoyote, ila shida au swali au utata huo unaanzia hapo kwamba hivi kuna picha Mungu kaiweka ndani yangu, kuna namna nimeona wokovu umenisaidia. Sasa hivi nikiolewa, huyu mtu atasapoti kweli kupushi hii picha mbele? Kwa kijumla, hiyo ndio sababu ambayo huwa inafanya watu kweli ambao wana sifa za kuolewa huwa hawataki kuolewa, kwa sababu wanaona hapana, nadhani naweza nikaingia, nikifika ndani nikakuta ni moto na waka kama wengine, na kusudi na picha yangu ikawa imeyeyukia pale, isiendelee mbele. Sasa mwisho yote ni kwamba yule kijana nikamwambia, hapana, msaada wa kwanza kabisa unahitaji kufanya ibada sahihi, kwa sababu mpaka hapo ulipo hauna maarifa ya kutosha. Ndio maana waliweza kukusogelea watu na hadi wakawa karibu na wewe na wakakuchanganya kichwa. Tuko wengine ambao hata namba zetu tukiweka kwenye Facebook, kwenye YouTube watu hawapigi, kwa sababu wanatujua ni watu wa aina gani, na hata wakipiga tukiongea nao siku moja hatujawatukana, hatujaongea nao kwa ukali, tumeongea nao kwa upole na kwa upendo wa Mungu, lakini bado hawapigi tena, kwa sababu tunakuwa tumeonyesha picha moja kwa moja ya kwamba maisha ndiyo haya, hakuna maisha mengine mazuri zaidi ya haya. Sasa mwisho yote nimekwambia sizungumzii vidonda vya tumbo alivyovipata, nazungumzia machozi na uchungu ambao ataupitia kwenye hiyo ndoa atakayokuwa nayo. Sasa mwisho yote huyu mtu kuchanganyikiwa leva kupata vidonda vya tumbo, manake haelewi, yani haelewi afanye uamuzi gani sahihi ambao utamfanya asijute siku za mbele. Na zaidi ya yote, kuna namna tu ambazo kwenye makanisa wamefundisha kwamba mtu anatakiwa aoe Binti atakaye muomba Mungu, atakaye ona maono, atakayeota ndoto. Lakini kumbe ndoto ni wingi wa shughuli za mchana. Wingi wa shughuli za mchana, mawazo yaliyotawala kichwa mchana ndio ndoto za usiku. Huwezi ukaota kitu ambacho sicho kilichotawala akili yako. Hakuna. Yaani hakuna, hakuna. Ndoto za kuleta Mungu mwenyewe ni mara chache sana. Na hizo ni mara nyingi kwa watu waliojaa maombi, waliojaa maombi. Wazo na kusudi lao ni Mungu nifanye nini nifikie lengo na picha nionayo kichwani. Hawa watu ndio huwa wanaletewa sasa kwamba fanya 1, 2, 3 ufikie ile picha. Ila vinginevyo mara nyingi ndoto ni shughuli za mchana. Shughuli yako ya mchana ni kulima mipapai, basi usiku utaota mipapai imestawi. Shughuli yako ya mchana ni kufundisha. Yaani ndoto ni shughuli au wazo lililokutawala mchana. Alimadamu wazo lililokutawala mchana ni kuwaza sijui ni binti huyu, sijui ni binti huyu, sijui ni binti huyu. Hizo ndo utakazoota na usiku. Kwa hiyo kumwambia mtu aoe binti atakayemwona kwenye ndoto, umemdanganya pakubwa sana, kwa sababu atakayemwaza sana mchana, ambaye huenda ni ana mvuto tu wa kizinaa, ndiye ambaye atamuoa na ataenda kumuumiza. Yaani najaribu kukuambia kwamba kitendo cha yule kijana kuniambia hapana, namuomba Mungu, nafunga, lakini nashangaa tena Mungu anaenda kunionyesha watu wengi tena. Sielewi. Sio Mungu anaenda kumuonyesha watu wengi. Wale watu wako kwenye akili yake. Sasa hapa sijataja jina moja kwa moja kwa sababu nataka nitengeneze msaada kwa watu wengi. Yaani mimi ninayeongea na wewe ni kijana. Mimi ninayeongea na wewe sijaoa. Lakini haya mambo nayajua ili siku nikitaka kufanya maamuzi kama hayo niwe ninajua. Na nao shai kunitafuta hata wengine. Washai kunitafuta hata wengine. Muoaji kabisa huwa haoi binti kwa sababu amemuona kwenye ndoto au kwenye maono. Anaoa kwa sababu amefanya uchunguzi wa kawaida wa maisha ya yule mtu, au kama sio maisha ya zamani, ni maisha baada tu ya kuokoka. Yaani yule mtu baada ya kuokoka moyo wake uligeukaje kwa Mungu? Kwa hiyo kabla ya kuokoka huenda ni kweli alikuwepo maisha na rafu nyingi, lakini baada tu ya kuokoka yule mtu moyo wake umegeukaje kwa Mungu? Umebadilikaje kugeukia imani, kugeukia ibada, kugeukia namna za kutaka Mungu atukuzwe, aheshimike katikati ya watu. Mtu mwenye sifa za kuolewa ni za kawaida kabisa, za akili ya kawaida. Alivyomaanisha kuokoka tu, alianzaje kuishi? Sifa za kawaida. Huwa ni watu ambao hawahitaji makundi makundi, hawahitaji stori umbea umbea, ni watu wa kazi kazi, injili, yani ni watu ambao sasa unaona tu mtu anakupigia simu na ni brother ambaye mimi amenizidi miaka mingi, yani hata 10, hata miaka 10 mbele amenizidi. Miaka 10 mbele, yani ukikadiria umri wangu miaka 10 mbele amenizidi. Lakini ninapokuja kujua ni kwamba amekosa maarifa. Amekosa maarifa na angeweza kuingia kwenye majuto ya siku nyingi kwa sababu watu wanaomuongoza hawajamwekea utaratibu. Kwa sababu najiuliza swali, inakuwaje kwaje kijana aliyeokoka anakuwa na namba ya binti hata kama ameokoka? Lakini jambo la pili, kuwa na namba huenda kuna mambo ya biashara au kazi wanawasiliana. Jambo la pili, inakuwaje huyu binti anamtafuta kijana? Yaani anamtafuta kijana na kumwambia nataka tuwe na mahusiano na wewe, nataka uwe rafiki yangu. Ndugu, hebu epuka kinachoitwa urafiki. Epuka kinachoitwa urafiki kati ya jinsia mbili. Epuka. Epuka. Mimi nimesoma na watu walikuwa wanajiita wameokoka. Kuna kipindi waliwahi kunipigia simu kuongea na mimi.
Na walisema kuwa wameokoka. Nilipouliza wameokoka, wakasema ndio tumeokoka. Ila niliongea nao siku moja na nikasema, haya niliyokuelekeza ninatamani uyaishi siku zote za maisha yako, lakini kati ya mimi na wewe ukaribu hapana. Ukaribu hapana, kutumiana message, kupigiana simu hapana. Kwa ikiwezekana futa namba yangu leo. Hamtumishi, kwa nini fute? Futa kwa sababu sitahitaji kuwa na ukaribu na wewe, kwa vitu vile ulinizoea kwa mfumo wa kipagani nilivyokuwa. Sasa huku sitahitaji unizoee kwa staili hiyo. Hayo yalikuwa ni maneno yangu nikiwa ni mchanga wa imani na nikiwa sina msuli. Sio hivi sasa. Hivi sasa namba yako nakaa nayo na ninaongea na wewe siku moja, haupokei tena simu yangu, kwa sababu unajua wewe na shetani aliye ndani yako lazima utajua kwamba nitakuvuta tu kwa Yesu, na nitakuvuta mazima, sitakuvuta uje kuolewa hata kama ni mpagani, na kuvuta mazima, na kuvuta mazima, kwa sababu mimi ndugu nikwambie, Yesu mi kwangu ndio staili bora ya maisha kuliko staili nyingine yote. Bora, imenifichia machozi na uchungu wa milele. Hakuna staili ambayo nitakuja kuiprefer, kuipenda, kuisifia zaidi ya Yesu. Sasa mwisho yote, yule kijana nilimsaidia kwamba hebu jitahidi uhudhuria ibada za Kikosi Kazi, hudhuria ibada. Lakini nikajaribu kuona kwamba kwa nini haya makanisa yasiweke utaratibu ambao ni strictly, yaani utaratibu tu ulionyooka. Mbona babu zetu akina Kulola vitu hivyo vilikuwepo? Vilikuwepo. Yaani pamoja na kwamba akina Kulola wanasema walipokuwa naoa walimfuata binti wakamwambia, lakini bado unachokuja kuona kulikuwa kuna namna za utakatifu pale katikati. Kila kitu kilikuwa kinaendeshwa katika usafi. Unaona binti, unaenda kumwambia mama mchungaji, mama mchungaji, nimeona binti moja mbili tatu, wewe unaonaje kulingana na ndoto na mtazamo nilionao? Je, naweza nikamuoa au la? Lakini upande wa pili, hawa wachungaji wetu wengi ni wezi sana. Sababu kuna watu ni binti tu anaozeshwa, binti anaozeshwa, binti amezidi tu umri miaka 10, miaka 20, anaozeshwa kijana, kijana anaozeshwa kwamba oh, huyo. Sasa ungoko na haja sana viongozi wa makanisa mngekuwa mnaangalia laana kubwa ambayo itawapata, kwa sababu huyu mtu anaingia kwenye majonzi ambayo atakulaani sana. Kungoko kuna haja ya kuangalia laana ambayo mtaipata kutokana na huyu mtu kuona amepoteza muda wake. Kulikuwa kuna haja kubwa sana. Sikia kuna viongozi wanasema kabla hujaoa binti basi zini naye kwanza, ili usiokoa binti ambaye hazai. Hivi kuzaa mtoto ndio kitu gani? Sijui, huenda sielewi, mimi sielewi, kwa sababu mimi naamini nimekuja duniani ili mimi niokoe, mimi niwe sababu ya wokovu kwa watu, mimi niwe sababu ya watu mioyo kutulia, kupona. Hicho ndio kitu Mungu anafurahishwa nacho. Akina Paulo hatusomi walioa, hatusomi walikuwa na mtoto, ila dunia waliitikisa. Taarifa zao zilienea, zilidiskasiwa, zilijadiliwa, waliitikisa, walikakamata kadunia, wakakatekisa, wakapita Asia, wakapita Roma, wakakatikisa. Hapana, mimi sina kiu nyingine zaidi ya hiyo. Sina kiu nyingine zaidi ya hiyo. Taarifa zangu ziwe ni kati ya taarifa zinazotikisa dunia. Yaani hapo nioe, nisioe, niwe na mtoto, nisiwe naye, niwe na mali, nisiwe nazo, chochote kile cha maisha haya kije kisije, taarifa zangu zitikise dunia. Taarifa zangu zitikise dunia, kije kisije, taarifa zangu zitikise dunia. Sasa mwisho yote, hawa watu mnaoambia wafanye vitu kama hivyo, wanaanza na shetani kwa kuzini, na baadaye hata kuitubia ile dhambi ya zinaa inakuwa ni kazi ngumu. Wanakuwa ni mmoja kati ya viumbe ambao wanaishi na wanatembea kwenye ile Zinaa. Na ndio moja kati ya sababu ndoa zinatofautiana sana, zinatofautiana sana. Sasa mimi yule kijana nilimsaidia kwa sehemu, kumwambia aje kufanya ibada. La pili kumsaidia picha sahihi, picha sahihi ya kwamba hapana, katika hao mabinti wote hakuna wa kuolewa hapo, hao wote ni malaya tu. Watu wanaojisogeza kwako ili waolewe ni umalaya unawasukuma. Mtu kabisa ambaye anaweza akaolewa na akatulia kwenye ndoa ni yule ambaye yeye kwanza hana hata picha ya kuolewa, kwa sababu yeye picha yake kabisa ni kuangalia kusudi la Mungu lililo ndani yake. Hana hata picha ya kuolewa, hana muda, kwa sababu anachoangalia ni kwamba hivi nikiolewa hii picha itatimia kweli? Ndio maana anaweka pembeni ya kuolewa, anasema ngoja niangalie hii picha. Lakini ikitokea mazingira ameona kuna mtu anayetaka kumuoa na akiangalia moyo wake ni kama anaweza kapushi picha ikatokea, basi sio mbaya, lakini picha alionayo kuhusu Mungu na wokovu inabaki pale pale. Ninachokuja kuona ni kwamba shida kubwa iko tu kwa hao. Shida kubwa iko kwenye uongozi ambao haujaweka mambo strictly. Mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Yaani mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Mwanadamu bila kusimamiwa mambo hayaendi. Lazima asimamiwe kila kitu. Ni wachache sana ambao wanaweza kujisimamia, wachache. Usione hata mimi mwenyewe hapa, mimi nasimamiwa mengi sana. Mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Ibrania 13 mstari 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Igeni imani yao. Washirika wanaiga kile ambacho nyinyi mmeishi. Mwe mna namna ya kusimulia sana mlivyoishi na mlivyooa. Mimi babangu ni moja kati ya mtu anasimulia sana. Anasimulia sana hivyo vitu. Kwa nini anavisimulia? Anavisimulia ili mtu asiingie kwenye majuto na uchungu wa siku nyingi. Zaidi ya yote yameandikwa katika Danieli 12 mstari wa 3. Na wale waongozao watu kutenda mema watang'ara kama nyota milele na milele. Sasa kama unawaongoza watu kuishi kama mbuzi bila utaratibu, hawa watu hautakuwa mmoja kati ya watu ambao utang'ara kama nyota. Hautakuwa umepewa hao watu chini yako. Hao watu wamekuja kutafuta uvuli. Watu hawajaja tu kwako. Watu wamekuja wameamini kwako watapata msaada. Watu hawajaja tu kwako kwa sababu wewe ni mchungaji. Watu wamekuja kwako kwa sababu wameamini kwako watapata msaada. Kuna kitu watasaidiwa. Sasa hebu fanyika kweli msaada, kwa sababu watu wamekuja kwako wakiamini kuna kitu watasaidiwa. Hebu fanyika kweli msaada, hebu fanyika tulizo la moyo kweli, hebu fanyika msaada. Epusha majuto na uchungu wa milele aweza kutokea kwenye maisha ya vijana au mabinti. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Nikutakia wakati mwema. Amen.